Dada kutoka Kawe Mnarani pale mpaka leo umekuja Kinondoni Moscow, na hizi ndio raha za Uswahilini. Kikubwa kilichokuvutia mpaka ukaungana na sisi huku?
Kwanza na Walavu FM.
Aya, na sisi tunakulavu tu.
Mlikuja Kawe, mliona habari yangu.
Ndio.
Leo nimekuja na tenga mbili tu za juice.
Aha.
Ila Kawe kwa sababu nilikuwa mitaa yangu Ya kujidai.
ya kujidai.
Huku kidogo mbali hatua.
Ndio.
Ehe. Uswahilini mlipo Waswahili na si Waswahili wenzenu pia tupo.
Ndio.
Habari zetu ndogo ndogo kama zile 500, 1000, 1500 na kuendelea.
Maisha yanaendelea.
Wote level ya chini yani hatujafikia grade ya juu. Ehe. Nimekuja na juice.
Juice. Na nini kingine?
Mimi nimekuja na juice kama kawaida na mayai.
Na mayai.
Yes, mayai ya kuchemsha na juice yangu kama kawaida, embe na parachichi.
Basi sawa, wakazi wa hapa wamekusikia Kinondoni Moscow, watakuunga mkono kama mwanamke wa shoka, mwanamke mjasiriamali, mwanamke mpambanaji. Kwa hiyo watakuja kwako kukuunga mkono kwa hizo juisi za 500 500, mayai ya kuchemsha na mambo mengine yaendelee. Nimeona umekuja na mdogo wako Nasiri, au yule hujaja naye? Mtoto akawe yule.
Ndio wakae mwenzangu, tuliposikia uswazi wenzetu wako hapa, basi tukapeana signal naye akaja kati ya tumu kutoka mtume ameuombea.
Ndio. We. Katoka na yeye.
Wewe Mungu akupe, umekaa kama jeta riziki kitako upewe nini chawa?
Ndio hapo sasa. Mwe mnamtoa mtoa yule mtoto Nasri.
Mimi ndo maana nasemaje Mswahili mwenzenu, mlipo nipo. Labda niwe naumwa kwa sababu mimi binadamu sijui kesho yangu.
Sawa.
Naweza nikaamka kesho nimebanwa sijajaliwa. Nitakapojaliwa uzima na afya, mlipo nipo Mswahili mwenzenu, Waswahili wenzetu kama hivi laza Uswahilini, maisha yanaenda.